Nataka kumwambia watu hivi, usione MP ako na power pale kwa parliament. Ule MP yako ulimpigia kura ako na power pale kwa parliament, lakini hapa kwa ground hana power. Ako na power pale kwa ile nyumba, akitoka pale mpaka kuja hapa, wewe ndio kuna power. Mwambie ule mtu anapiga kura pale, anataka kutoa Rigathi Gachagua. Wewe unasahau Osoro anataka kutoa Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah anataka kumtoa, Junet wanataka kumtoa na alipiga yes kwa finance bill. Kwani wewe ni mjinga aina gani? Masaa alikuwa anapiga yes pale, alikuwa mbaya. Leo anataka kutoa Rigathi Gachagua, ako sawa. Juu Gachagua si kabila yako. Nataka kumwambia watu hivi, matanga ni tamu kama iko kwa jirani. Ile siku mtu yako ndiye atanguka chini, hautaongea useme hapa tolewe. Angekuwa Jaluo, wale wa Jaluo na guruma hapo wangesema ende. Wangesema huyo Ruto asikanyage Kisumu. Huyo Ruto asikanyage Nyanza. Ndiye nasema what comes around goes what? Usione kama huyo mtu si binadamu, yeye pia ana feel vile una feel. Nataka kumwambia Rigathi Gachagua. Niliona mpaka MCA hapa Nairobi, hati mtu anamwambia alia, hati Melissa Rigathi Gachagua iko nje. Uone yako wewe ni MCA unachunga watu 12. Wewe unachunga mtu watu 12, wewe si kingpin, wewe hata Raila anaenda EU, wewe unaenda nyumbani, wewe bado unasema Rigathi ni mbaya. Mtu ya kwanza kuenda nyumbani ni Sakaja. Sakaja followed by Ruto. Rigathi Gachagua, I cannot say about something about Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni deputy. Wewe bibi yako anaweza kunyima mtu chakula, brother yako chakula ukikataa. Bibi yako sasa inaweza nyima brother yako chakula, ukimwambia mpe chakula. It means kati ya Rigathi Gachagua na Ruto nani mbaya? Kwa sauti nani mbaya? Sasa mbona huwezi sema watu wote mbaya? Hata kama degree Gachagua pia anapewa mamlaka kutoka juu. Wewe ukienda kwa gazeti sema ni mlima. Ruto alikuwa anapiga kampeni huko akisema akiingia bei ya majani chai itakuwa poa. Alisema majani chai ya Kisii. Tuseme tu. Alisema majani chai ya Kisii hakusema. Alisema ya Rift Valley hakusema. Alisema ya mlima. Na Gachagua akisema kitu baba yake alisema yeye ni mbaya.
Si mbaya.
Baba yake angesema majani zote za Kenya bei zake zitaenda nini juu. Gachagua angesema ya mlima, tungesema Gachagua unasema unaongea against baba yako. Lakini baba ndiye amesema ule kijana naona ni mwizi, usitembee na yeye. Ukikosa kutembea na yeye, na baba yako ndiye amesema, na amesema ukitembea na yeye usirudi nyumbani kwangu. Wewe uko na nyumbani. Mtu anakaa hapa anasema Gachagua ni uko kwa government. Jaluo mzima mtu ametoa ndevu na ananyoa kipara. Anasema kwa government ya nani? Yati amepewa minister for finance. Vile Mbadi alipewa finance, Mbadi amekonda. Mbadi anapiga hesabu hakuna. Pesa zote mtu anaenda naye huko nje. Alafu akirudi hadi Mbadi apige hesabu. Hesabu ya minus. Jaluo anasema niko kwa serikali. Bwana, rudi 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 huko grassroots, chukua kura. Chukua kura. Na ujue important ya kuvote. Wajaluo wenzangu wajui. Wajui. Mtu ameshaonja demu na amejua utamu ya demu. Mtu hajaonja hawezi jua. Utajua wapi na wewe uko nje? Ndiye nataka kumwambia Ruto kama anataka kujua Nailo sana sana Jaluo ni mtu mbaya. Alafu Jaluo hajui kunyamaza na hasira yake. Atamwambia Ruto usikanyage Kisumu. Akiwacha watembee vile wanatembea na baba. Na baba kose kupata AU. Ruto kuna mahali utaweka kichwa yako. Hakuna. Utasema na Ruto atarudi sana kuita Gachagua na atapata Gachagua alishaenda. Na Gachagua ni mtu wa kusema kweli. Atamwambia baba, baba hata nilikuwa najua Ruto alikuwa anakudanganya. Umeona? Akicheka. Hakuna mtu ana apart from Jesus Christ. Na kile ni songa songa. Bwana Gachagua ndiye anasema kweli namba ngapi? Namba 3. Gachagua jui kama ni kusema kweli itafanya mtu aone mbinguni. Kusema tu kweli hapa nikikosa kupata Gachagua pale ndani nitamwambia Mungu, You are not fair. Gachagua angeingia. You anasema sema kweli na utaokoka. Hakuna madoadoa. Wewe mwenyewe hukupigia Gachagua kura, haukupigia Ruto kura. Unataka development, enda uombe mtu ulipigia kura development
Mimi naomba baba. Ambaye ni Raila. Naomba baba
ambaye ni baba. Tungoje baba ende yu ama rudi asimame, akipita omba omba development. Kwa nini?
Alituahidi nguruwe
Mimi sikupigia Gachagua kura. Gachagua akisaidia watu wa mlima ni watu wake.
Afadhali baba.
Wengine pia wajui maana ya mlima. Wewe uko hapo unasema kwani kuna mtu anaitwa mlima Mount Kenya nini? Hapa kuna Mkikuyu anaitwa mlima. Kuna wengine wanaitwa Njeri, wengine wanaitwa Kamau. Kuna mtu anaitwa mlima. Gachagua anaongea about Mount Kenya. Wewe understanding yako ni low. Kwani Mount Kenya kwa Kiswahili inaitwa nini? Mlima what?
Milima Kenya.
Na Gachagua anasemanga nini?
Milima Kenya.
Kwa Kiswahili Mount Kenya inaitwa Mlima Kenya. Ukweli basi ukweli. Na Gachagua anasemanga mlima what? Anaongea about history and geography.
Hata hawa
Wewe bado una confuse hapa, understanding yako iko low. Kuna mtu sasa anaitwa mlima.
Walifanya hata kwa mtihani Mount Kenya.
Ndiye nasema Biblia inasema tu vizuri, ombeni na utapewa. Na ile masaa ulishikwa, nani alikutembelea? Alikuletea chakula usi? Utauliza ulikuwa wapi? Ndiye Gachagua pale amesimama na watu wa Miritini hapa. Saa hii ndiye the time wa Kikuyu na watu wa Central, simameni na kijana yenu. Kuna wengine wamekuja kwa serikali yenu vibaya sana. Hao watu wako na tamaa, na ukikaa mbaya hao watu watagrab kila kitu.
Junet Mohamed.
Wanajulikana. Akina Junet. Junet wamebeba. Junet angeingia kwa finance. Amefanya Mbadi amekonda. Mbadi amekonda, koti zake sangali zimekaa hivi. Anapiga hesabu hakuna. Ruto amenona, Mbadi anakonda. Ruto ananona, Mbadi anakonda.
Kwa nini?
Ya mwisho about huyu mtu wa Kisumu anaitwa nani? Obungu wich.
Mwalimu
Obungu, wewe ni mtu wa UDA. Wacha kutuchocha hadi bunge la wananchi. Ati ulienda kupanga vitu zako huko.
Ya nani?
Ati wewe ni president.
Cartel.
Ulipewa pesa na Ruto.
Yes.
Toa bunge la Jacaranda hapo. Hadi wewe ni president ya bunge. Wapi? Sisi tunajua leader yetu. Na tuko leaderless. Juu tukisema president ya bunge tutashikwa wote.
Malizia.
Hadi mtu anasema yeye ni president wa bunge. Hakuna, na bado nasema hakuna. Na hata usikanyage hapa.
Hatumtaki.
Atatupea madoadoa.
Hatuna deni, hatuna nini.
Hatuna deni ya UDA, tuko na raia. Anakula pesa raia ya Ruto na uoni. Lakini sisi Wajaka tuchukeni kura. Tuache Mbadi asikonde vile amekonda.